Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darasa yetu maalumu ya Ujue Ushia kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa. Na leo tutakuwa katika majlisi ya 12 katika mfululizo wa majalisi zetu maalumu katika darsa maalumu ya man qatala al-Hussein, ni nani aliyemuua Hussein, tukiwa tunasoma maelezo yaliyoandikwa na mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kishia, Sheikh al-Mufid Muhammad ibn Muhammad ibn Nu'man Abu Abdullah. Na leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaanzia ukurasa wa 62 wa kitabu chetu hiki. Lakini kabla hatujaingia katika darsa moja kwa moja, kuna maneno ambayo yatakuwa yapo nje kidogo na darsa nitayazungumza. Nitazungumza mazungumzo haya au maneno haya ikiwa ni sehemu ya kutilia mkazo na vile vile kuweka misingi, hasa katika hili ambalo sisi tumelianzisha la kuzungumza ushia, lakini si kwa kutumia vitabu vyetu, kwa kutumia vitabu vyao wao wenyewe. Darasa hizi tunazozitoa, walillahi alhamdu, manufaa yake si makubwa sana, lakini pia si madogo. Watu wanafuatilia, wanasikiliza na wanaelewa. Wenye kuelewa wanaelewa, na wale ambao hawaelewi basi watakuja kuelewa mbele ya safari. Kuna misingi ambayo tutakuwa tukiikariri mara kwa mara kwenye hizi darasa zetu. Hii misingi naomba muishike, itawasaidia katika maisha yenu, kwa sababu mashia wapo na wataendelea kuwepo, na wala sisi hatuzungumzi ushia ili uishe. Sisi tunazungumza ushia ili watu waufahamu tu basi. Mwenye kutaka kuufata ataufata, na mwenye kutaka kuuacha atauacha. Niliwahi kuzungumza huko nyuma kwa nini sisi tumeamua kuweka darasa tukalipa jina la Ujue Ushia kupitia vitabu vyao. Niliwahi kuzungumza huko nyuma kwa nini sisi tumeweka darasa hili, na darasa hili sisi tukawa tumejiwekea utaratibu wetu, na tukasema kwamba tutadumu katika utaratibu huu mpaka siku ambayo Allah atatuondoa katika hii dunia. Kwa darasa yetu ni darasa ya kudumu, si darasa ya muda. Itasimama katika nyudhuru za kibinadamu, lakini darasa yetu ni darasa ya kuendelea. Malengo makubwa Au sababu kubwa iliyopelekea sisi kuweka darasa hili ni baada ya kuwafuatilia mashia kwa kipindi kirefu. Wao wanapoutangaza ushia wao huwa hawatumii vitabu vyao. Sisi tumeelewana? Hawatumii vitabu vyao. Huwa wanatumia vitabu vyetu sisi Ahlus Sunna kuthibitisha itikadi yao. Kwa hiyo Shia anapotaka kuzungumzia uhalali wa mut'a, sawa, mut'a ambayo Ahlus Sunna hawaikubali wala hawaiamini kwamba ni ndoa halali, bali Ahlus Sunna wote wanaamini ya kwamba mut'a ni ndoa haram. Shia anapotaka kuwakinaisha Waislamu ya kwamba hii mut'a ni ndoa halali, hasomi maandiko yaliyomo kwenye vitabu vyake ambayo yako wazi kabisa kwenye kuhalalisha nini mut'a. Atasoma aya za Qur'ani na atasoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizomo ndani ya vitabu vya Ahlu Sunna, kuwakinaisha Ahlu Sunna wal Jamaa ya kwamba hivi ninavyofanya mimi ambavyo nyinyi mnaona haifai, ndani ya vitabu vyenu kuna maandiko yanaruhusu. Si mnaelewa? Lakini sasa ikiwa atapatikana Muislamu ambaye hajasoma, basi anaweza akafutika na haya maongezi na haya maneno, na matokeo yake akaacha ushia, akaingia katika, akaacha madhhabi yake ya Ahlus Sunna, akaingia katika ushia. Hivyo hivyo Shia anapotaka kuthibitisha ukhalifa wa Ali baada ya Mtume, hasomi vitabu vyake. Atasoma hadithi ndani ya Bukhari, atasoma hadithi katika Sahihi Muslim zikithibitisha ya kwamba Ali ni khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye anapotaka kuutangaza ukhalifa wa Ali bin Abi Talib hachukui vitabu vyake, anachukua vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa vinavyothibitisha, yeye anavitumia kuthibitisha ukhalifa wa Ali baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi, mimi binafsi nikalifuatilia hili jambo kwa nini wanafanya hivi? Ni kweli kwenye vitabu vyetu ziko hadithi hizo na yako maandiko hayo, ni kweli? Jibu ambalo mimi nililipata kwamba si kweli, katika vitabu vyetu kuna maandiko yanathibitisha usahihi wa madhhabi ya Ushia, si kweli. Na mpaka sasa mimi siamini hilo, na ndio msimamo wangu, siliamini hilo kwamba ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna kuna maandiko yanaunga mkono Ushia. Uungaji mkono ambao unaopelekea kuonekana Ushia ni madhhabu sahihi. Maana inawezekana kuna kuunga mkono katika masala fulani, sawa? Inawezekana anaunga mkono masala fulani ya kutoa salamu, labda ya kusoma sura baada ya sura baada ya dua ufunguzi wa sala, utasoma suratul Fatiha. Kuna maandiko yanawezekana yanaafikiana, lakini huku kuafikiana kwa haya maandiko hayajafikia hatua kuonyesha ya kwamba Ushia ni madhhabu sahihi, sawa? Alafu kule kufahamu kwamba Ushia ni madhhabu sahihi, umelifahamu hilo kupitia Sahihi al-Bukhari. Mi hilo silikubali, na nina sababu ya kufanya hivyo kwamba silikubali. Kama hilo lingewezekana, basi mshia wa kwanza angekuwa Imam Bukhari mwenyewe. Yaani mshia wa kwanza angekuwa nani? Al-Imam al-Bukhari. Ndio nikatolea mfano Yaani kama vile mtu Mkristo anakuja sisi ndani ya Qur'an akasoma maandiko ndani ya Qur'an, akatumia maandiko hayo ndani ya Qur'an kuthibitisha Ukristo ni dini sahihi. Inawezekana kweli? Inawezekana? Haiwezekani. Inawezekana kukaa kuna maandiko yanayafikiana, sawa? Maandiko kwenye Biblia yakaafikiana na baadhi ya maandiko ndani ya Qur'ani katika baadhi ya sehemu. Hilo lipo, linawezekana. Lakini haiwezekani kule kuafikiana kwa maandiko ikafikia hatua ndani ya Qur'ani Mkristo akatumia Qur'ani mpaka akathibitisha kwamba Ukristo ni dini sahihi, alafu akatumia Qur'ani. Hiyo kitu haipo. Au nyinyi wenzangu, kuna mmoja wenu anaona kwamba hilo lawezekana? Yupo? Ha? Haiwezekani. Basi na hivyo hivyo, yani haiwezekani mshia akatumia Sahihu al-Bukhari kuutangaza ushia wake, alafu kupitia Sahihu al-Bukhari hiyo ikaonekana ya kwamba ushia ni madhhabu sahihi na madhhabu ya Ahlus Sunna ni madhhabu ya batil. Alafu hilo umelijua vipi? Hilo nimelijua kupitia Sahihu al-Bukhari. Basi Bukhari mpumbavu kweli kweli yani. Yaani kama kuna wapumbavu duniani, basi Bukhari atakuwa ni namba moja. Aandike kitabu ambacho yeye anadhania anatetea madhehebu yake, alafu kumbe kile kitabu chake kinathibitisha ubatili wa madhehebu yake na kusahihisha madhehebu ya mpinzani wake. Sisi tumeelewana hili? Hili tunalikariri ya kwamba hiyo kitu haipo. Sasa ikiwa sasa mshia atakuja na riwaya ndani ya Bukhari inayothibitisha kwamba Ali ni khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na riwaya hiyo ni sahihi, sisi tutafanyaje? Tuambia ima mimi sina elimu ya hilo jambo, sawa, au wewe pia huna elimu ya hilo jambo, lakini hili haliwezekani. Basi ndio hivyo tu, haiwezekani. Yaani kama vile Mkristo akaenda kwa Muislamu akamwambia kwamba kuna aya ndani ya Qur'ani yathibitisha uhalali wa kuvaa msalaba. Utamwambia hilo haliwezekani, ima mimi sina akili, sawa, au wewe ndio huna akili, lakini hilo haliwezekani. Itakuwa mimi sielewi tu, lakini haliwezekani. Na hiyo itakuwa sio dalili, hiyo itakuwa ni shubha. Hiyo haitwi dalili, inaitwa nini? Shubha. Sasa atapokuja Mkristo akasema ya kwamba mimi ninavaa msalaba na dalili ya kuvaa msalaba iko ndani ya Qur'ani, haya tuletee hiyo dalili. Akasema qul huwallahu ahad. Sawa, ni dalili au sio dalili? Katoa dalili, lakini ni mahala pake, si mahala pake. Sasa hapa itahitajika elimu sasa kwa huyu Muislamu huyu, sawa, kumfafanulia yule Mkristo ya kwamba hii dalili uliyoitoa haina mafungamano na nini, na kuvaa msalaba. Basi na kama elimu haitopatikana, yule Mkristo akilingangania hilo jambo hilo, atapata watu watamuunga mkono baada ya miaka 10 ijayo. Kangania tu kwamba yafaa kuvaa msalaba, dalili kul huwallahu ahad. Afanye mkakaa kimya, hamsemi chochote. Yeye akaendelea kusema tu haya maneno, akaendelea kusema. Baada ya miaka 10 watapatikana Waislamu watamuunga mkono. Kwa hiyo inatakiwa ipatikane elimu ya kuweza kujibu hii shubha, na shubha tu inahitaji elimu, wala haihitaji mali wala kupiga kariti wala kunyanyua vyuma, ni elimu peke yake. Sasa katika upande wa Mashia wanavotumia vitabu vya Ahlus Sunna kueneza itikadi yao, ni wajibu kwa watu, kwa vijana wa Ahlus Sunna, tulabul ilmi na mashekhe zao kuweza kujibu hizo shubha. Maanake hizo sio dalili, hizo ni nini? Hizo ni shubha.
Na shubha zao ni tata sana. Unaelewa maana ya shubha? Nitakufahamisha maana ya shubha, maana nyepesi. Unajua mfuko wa sukari? Ule mfuko au mfuko wa ngano. Si una uzi ule? Ule mfuko wa ngano kuna uzi. Ule uzi ule kuna sehemu ukiukata unavuta uzi wote unatoka kwa wepesi kabisa, wala upati shida. Ila ukikosea kukata pale, mzee, ule uzi hautoki. Kile ukiuvuta hautoki. Utang'ania pale pale, na mbele ukiuvuta unazidi kuukaza tu. Ndio shubha ilivyo. Maana inahitaji utaalamu. Ukikosea kujibu ile shubha, mzee, utagaragaza, utahangaika hapo wewe, utakwenda huku na huku wapi. Kumbe ile ilikuwa ni kijisehemu kidogo tu kina. Na hii ndiyo kazi ya ahlul batil. Nimeyazungumza haya sawa, na nitaendelea kuyakariri katika darasa hizi. Wewe kijana wa ahlus sunna wal jamaa unatakiwa uamini ya kwamba ndani ya vitabu vya ahlus sunna wal jamaa, vitabu vya hadithi, vitabu vya riwaya, hakuna riwaya inayothibitisha usahihi wa madhhabi ya Shia. Hakuna riwaya hiyo. Shia atakapokuwa amekuja na riwaya hizo, hizo sio dalili, hizo ni shubha. Bas wewe amini kwamba hizo ni shubha, zinahitajia elimu kuzijibu. Mimi sina elimu, siwezi kujibu, lakini hili jambo haliwezekani. Mmeelewa upande huo wa kwanza? Sasa tukafungua upande wa pili. Kwa nini hawatumii vitabu vyao? Kwa nini hawatumii vitabu vyao? Nikawaambia hivi, mimi kwa kufuatilia kwangu mimi, kwa sababu hili jambo mimi la kufuatilia ushia na kusoma vitabu vyao, mara ya kwanza kabisa nakumbuka kumbukumbu yangu inanituma ilikuwa ni mwaka 2009, ambayo tukisema 2009 mpaka sasa 2024 ni miaka 10 na ngapi? 13. Si ndio? Miaka 13. Mimi ninasoma vitabu vyao na kuanza kuuzungumza ushia hadharani ilikuwa ni mwaka 2012. Sawa? Ambayo mpaka sasa ni miaka 10 na ziada. Nilipofuatilia ile vitabu vyao nikagundua kwamba kwenye vitabu vyao kuna uharo wa bata. Nilizungumza lugha hiyo, kwenye vitabu vya Mashia kuna uharo wa bata. Na ninakariri lugha hivi hivi, kuna uharo wa bata. Uharo wa bata waujua wewe? Uharo wa bata unakera. Wanaswahili wanasema hivi, kunya anye kuku, akinya bata kaarisha. Yaani bata anye atakavyokunya ye kaarisha tu. Basi akinya mavi mazuri, mabaya. Kwanza asili mavi yake ni mabaya, wala hayana maslahi yoyote katika jamii, hayafanyi kuwa mbolea, bali bata akinya tu pale pale mtu anakasirika, kaarisha. Kwa hiyo ndani ya vitabu vya Mashia kuna uharo wa bata. Ina maana kuna uharo wa bata mule, kuna kufuru, kuna shirki na kuna upotevu wa hali ya juu. Sasa lau kama wao watachukua vile vitabu vyao vile, sawa, wakaanza kuuzungumza ushia, jamani ushia wetu ni huu, hakuna mtu atakuwa shia, hata mmoja hakuna. Na akiwa shia hana akili timamu. Na ndio maana pia nielewe kusema kwamba mimi kwa kufuatilia kwangu sidhani kama kuna shia ana akili timamu. Sisemi kama ni matahira au ni vichaa. Huenda waliingia ushia kwa hizi shubuha hizi. Sawa, waliletewa shubuha, wakaletewa shubuha hii. Alafu zile shubuha sasa, kuna mmoja aliwahi kuniambia kwamba mimi hizi shubuha nimezipeleka kwa mashekhe na maimamu wa misikiti, wameshindwa kunijibu. Umeelewa? Kwa nikaona kwamba hii itakuwa ndiyo haki. Hilo ni tatizo. Hilo ni nini? Ni tatizo.
Sasa uende zile shubha walizopewa zile wamepewa zile shubha zikawa nyingi, na mashekhe ambao walipelekewa shubha hizo wakashindwa kuzijibu, ikapelekea baadhi ya vijana kuingia katika ushia. Lakini mimi siamini kwamba kuna mtu alikuwa Shia kwa kufunguliwa vitabu vya nini vya kishia, akafunguliwa akasoma ule ushia jinsi ulivyo, akagundua ya kwamba ndiye dini iliyokuwa sahihi au ndio madhhabu iliyokuwa ya haki. Mimi siamini. Kama kipindi anafanywa hivyo, basi alikuwa hana akili sawa sawa, akili zake zilikuwa hazina akili. Lakini kama akili zake zilikuwa zina akili timamu, hawezi kuwa Shia. Sasa sisi tukaamua tuweke darasa maalum, sawa, la kuzungumza ushia uliomo ndani ya nini, ndani ya vitabu, huku tukiamini ya kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka darasa maalumu kujibu shubha za mashia ambazo wanatumia shubha hizo kwenye vitabu vyetu. Hilo jambo ni jambo muhimu sana, na nimetia dhamira ya kwamba nitakuja kulifanya lini sijui ni lini, lakini umuhimu wake ni mkubwa sana. Sababu bila kufanyika hivyo, kuna baadhi ya vijana wanaweza wakaenda na maji. Lakini hilo pia halitotutoa sisi katika hili ambalo tuko nalo. Tutaendelea kusoma ushia uliomo ndani ya nini? Ndani ya vitabu. Sasa hili jambo hili ambalo tunalolifanya sisi hili la kusoma ushia ndani ya vitabu, kuna maneno yanakuwa yanazunguka kwa watu, sawa, kwamba sisi sio mashia, sisi sio mashia, sisi ni ahlu sunna wal jamaa au mawahabi kama tunavyoitwa. Vyovyote utakavyotuita, ahlu sunna, mawahabi, ansari, masalafi, sisi ahlu sunna wal jamaa, sisi sio mashia. Sasa kwa nini tunasoma vitabu vya mashia na hali ya kuwa sisi sio mashia? Ina maana ya kwamba sisi tutakuwa tunakosea tu. Mimi nikasema hakuna shida, sisi tunasoma. Yaani tokea tumeanza darasa letu hapa, sawa, sisi twasoma vitabu vya mashia peke yake. Sijikumbuki kama kuna siku niliokuja na kitabu cha Ahlus Sunna hapa. Sasa kama kuna mahala sisi tunakosea au kuna mahala tunapotosha, hivi tulivyozungumza sivyo, basi ni wajibu kwa Shia kubainisha. Ni wajibu kwa Shia kubainisha. Kama hawatubainisha, sisi tuendelea kusoma tu, sababu sisi si lazima wao wabainishe. Na kama kuna sehemu tutasoma sisi alafu hatutoelewa, si nishawaambia zaidi ya sehemu moja hapa mimi sijaelewa, twendeni mbele. Basi ikifikia tu tutaelewa, tutakuja kubainisha. Kwa hiyo hizi darasa hizi za ujue ushia kupitia vitabu vyao tutaendelea navyo hivi hivi mpaka siku ambayo tutaondoka katika hii dunia. Na nyinyi huu ushia tunaosoma ndani ya vitabu ndio mnatakiwa muwaelezee watu kwamba ushia ni huu. Na tunawaambia mashia kwamba tangazeni ushia uliomo ndani ya nini? Ndani ya vitabu. Sasa baada ya yote hayo niliyozungumza katika njia ya msisitizo na kutilia mkazo katika darasa yetu hii ya man qatala al-Husayn, man qatala al-Husayn, ni nani aliyemuua Hussein? Mashia, mazingira wanayoyatengeneza ni kutengeneza mazingira ya kwamba aliyemuua Hussein ni Yazid bin Muawiya. Ni nani? Yazid ibn Muawiya. Na wanatumia nafasi hiyo kumtukana Yazid, kumlani Yazid, na vile vile kumlani Muawiya, kumtukana Abu Sufyan, bali wanakwenda mbali zaidi pa kuwatukana masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa Abu Bakr na Umar.
Sasa sisi hatutaki mminyano, sawa? Tukaamua tusome darasa yetu hii kidogo kidogo. Kitabu hichi tulichokuwa nacho ni kitabu cha Kishia, kimeandikwa na wanachuoni wa Kishia, kimechapishwa katika nchi ya Kishia ambayo ni nchi ya Iran. Kitabu kimetoka Iran hiki, sawa? Ndani ya kitabu hiki kwa maelezo ambayo yameandikwa na shekhe wa Kishia mpaka hapa tulipofikia, wewe ambaye unaifuatilia hii darasa, unakaa unasikiliza, umeelewaje wewe hapo? Basi ile ndio jibu. Ushaelewa? Mashia ndio waliomuita nani? Hussein. Wakamwandikia barua takriban 2000, wakamtumia wajumbe. Hussein akaleta mjumbe wake ambaye ni nani? Mjumbe wake alikuwa ni nani? Muslim ibn Aqil. Akapewa bai'a na watu 18,000. Muslim akatengeneza jeshi la watu elfu ngapi? Watu 4,000. Lile jeshi la watu 4,000 lile, ushaelewa, likamgeuka.